Makofi, haleluya. Mkaribisha aliyoko kushoto kwako na kulia kwako. Haleluya. Mwambie nimefurahi kukuona. Amina. Changamoto za jana piga chini. Amina. Maisha lazima yaendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiona mtu amekaa karibu na mtu wa Simba mpongeze tu, mwambie amecheza vizuri jana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Joseph kutoka Zanzibar. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Joseph kutoka Zanzibar atatuhudumia asubuhi ya leo. Kwa hiyo chukua daftari, kalamu na Biblia yako, kaa tayari kwa ajili ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Piga makofi wakati mtumishi wa Mungu anaikaribia madhabahu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tuna furaha? Wangapi tuna furaha? Bwana asifiwe. Okay, ni wakati mwingine na nafasi nyingine ambayo ametupatia Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya kujifunza neno, si ndio? Na asilimia kubwa napenda kutumia kauli, ukiona mtu amesimama sio kwamba ni bora kuliko wenzake, nothing, si ndio? Ila ni nafasi ya kipendeleo tunakuwa umepewa kwa wakati huo. So ukipewa nafasi hiyo itumie kama ipasavyo, si ndio? Okay. Nani msomaji mzuri wa Biblia? Si ndio? Ambaye yani sitaja naye sita sita, yani ambaye tutaenda haraka sana, si ndio? Alafu ambaye atakuwa anasoma Biblia namba aje achukue mic ya wireless. Ambaye yeye anajua kabisa ni msomaji mzuri, si ndio? Hii sauti yako itakuwa inakuja huko, haiendi kule. Okay. Tunaanza kupima tujaanza. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaongeza hai hai alafu low ukaipunguza, okay? Si unajua? Sawa, si ndio? Umeweka bezi sasa. Tayari, si ndio? Okay. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu mpe jirani yako mkono, mwambie karibu sana katika kujifunza Biblia asubuhi ya leo. Okay? Naomba nifungue kipindi hiki kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Baba kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umetupa neema na kibali watoto wako ili tuwepe hekaluni mwako. Asante kwa ajili ya kila moja moja Baba uliyempatia nafasi, fursa na kibali hiki Bwana.
Sio kwa akili zetu wala sio kwa mawazo yetu wala sio kwa nguvu zetu, bali ni nafasi ya kipendeleo na ya kipekee ambayo umetupatia Baba. Hakika ndipo tunapofurahia ukuu wako na uwezo wako. Nami Baba ninakushukuru nikisema asante kwa matendo makuu na ajabu ambayo umeyatenda kwetu Jehova asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tazama hata wanafunzi ambao wako mbele zako asubuhi ya leo, ambao wapo tayari kwa ajili ya kujifunza. Bwana, naomba Bwana ukaachilie roho ya utii na unyenyekevu ndani ya kila mmoja, ili Baba tukaweze kujifunza sawa sawa na kusudi lako. Baba, ninaomba unitumie hata mimi mtumishi wako ambaye Baba asubuhi ya leo umenipa neema na kibali kusimama katika madhabahu yako asubuhi ya leo, ili Baba nikaweze kunena kila ambacho Baba natamani kanisa lako lisikie, kanisa lako liponywe. Baba, ninaomba ukaachilie nguvu, ukaachilie kibali, ukaachilie mamlaka ndani ya somo hili Jehova asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukaachilie nguvu ya uwezesho, ukaachilie nguvu ambayo itamwezesha kila mmoja mmoja kuweza kutafakari na kutafsiri neno lako sawa sawa na kusudi lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na kibali chako Jehova asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Okay, asubuhi ya leo tutakuwa na kichwa cha somo ambacho kinasema kuzaa matunda ili kanisa likue kijiografia na kiroho. Kuzaa matunda ili kanisa liweze kukua kiroho na kijiografia, si ndio? Kwa hiyo nitagusa nyanja zote mbili. Bwana asifiwe. Nilitambulisha, si ndio? Sawa, tayari washanitambulisha, si ndio? Name Jofrey John, si ndio? Lakini kama unijui basi ujue na mimi naweza nikawa sikujui jui hivi, si ndio? Lakini ni mtoto wa mahali hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Kwa sio kafikiri mbona leo tuna mhubiri mgeni au tuna mwalimu mgeni. Mwenzangu mimi sio mgeni. Bwana asifiwe. Ila tu wewe naweza nikasema ni mgeni nikwambie karibuni nyumbani, si ndio? Okay? Bwana asifiwe. Na tunamtumikia Mungu katika visiwa vya Zanzibar. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunakukaribisha sana ili tumtumikie Mungu kule Zanzibar, lakini una ndugu yako ambaye unahisi kabisa Zanzibar anaabudu au hajapata sehemu ya kuabudu, unaweza ukatutafuta ili tukamwelekeza kanisa lililo karibu yake. Haijalishi ni Unguja au ni Pemba, kote atapata kuelekezwa. Bwana asifiwe. Okay. Na maandiko yetu ya somo yatakuwa yanatembea katika ile Injili ya Yohana sura 15. Tutaanzia ule mstari wa kwanza alafu tutaendelea hadi mstari wa 9, si ndio? Katika ile Injili ya Yohana sura 15 mstari wa kwanza hadi wa 9, pale ndipo maandiko yetu yatabeba kichwa cha somo, lakini atabeba undani mzima wa somo tutakalokuwa nalo asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Na tunapozungumzia habari za kuzaa au tunapozungumza habari za kuwa na matunda ndani ya kanisa, hiyo yote tunazungumzia habari ya kutangaza Injili ya Kristo Yesu, ili kila mmoja awe ndani ya kundi, yani awe ndani ya zizi la Kristo. Bwana asifiwe. Lakini tambua neno moja tu, ya kwamba kila aliyeokolewa ameokolewa pakiwa kuna roho ya mtu mwingine inatafutwa. Kwa hiyo ukiona tu umeokolewa wewe na umeokoka tayari, alafu bado ile roho iliyokuwa inatafutwa bado haujaifanyia kazi, jua tu kabisa lile kusudi la Mungu alilosababisha uokolewe bado halijatimia juu yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu aliyeokolewa na kila mtu aliyempokea Kristo kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo yuko tayari ndani ya Kristo, lakini yuko tayari ndani ya kanisa na kichwa cha kanisa ambaye ni Kristo mwenyewe, katika ile Efeso 1:22 na Efeso 2:23, sote tuko ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anamwambia mtume Petro, akamwambia kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, alikuwa anamaanisha kanisa. Anapozungumzia kanisa, tafsiri ya neno kanisa, kanisa siwezi nikawa kanisa kama ni mtu mmoja private. Yaani ili liwe jengo, tofali moja haliwezi likahesabika nyumba, ila ili liwe jengo ni lazima yaunganike matofali zaidi ya ili moja, ndio kinapoweza kutokea kitu kimoja. Bwana asifiwe. Katika tafsiri ya NIV, neno kanisa imeitumia kama neno jumuiya. Kwa hiyo jumuiya hakiwezi kikawa kitu kimoja. Maanake jumuiya ni muunganiko wa vitu ambavyo vimetolewa sehemu moja sehemu nyingine, vyote vikawa sehemu hii Moja. Kwa hiyo lazima nielewe hata mimi ambaye natakiwa kuzaa matunda, ambaye tayari nipo ndani ya Kristo, maana yake ninatakiwa nizae nini? Matunda. Kristo akasema kwamba kila mtu asiyezaa matunda au mti usiozaa matunda, ambao mti huo ni mimi na wewe, akasema huo mti haunifai na huo mti utatupwa, na tayari unaweza ukawa tayari na wewe mwenyewe upo ndani ya wale ambao tayari washatupwa nje. Bwana asifiwe. Hebu tusome hapo sasa katika ile Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na nitatamani sana ambaye anasoma pia hata maiki inaweza ikawa vizuri zaidi, si ndio? Anayesoma, si kuna mashemasi?
Sauti yangu kubwa.
Hata kama kubwa.
Yohana sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Amen.
Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli
Amen. Mimi ndimi mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
huliondoa, na kila tawi lizaalo
na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi
Ninyi mmekwisha kuwa safi
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
ninyi msipokaa ndani yangu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Kaeni ndani yangu,
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
kaeni ndani yangu nami ndani yenu, huyo huzaa sana.
Amen. Huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno
lolote.
Ndio.
Mstari wa 6.
Amen.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kukanyagwa na kunyauka.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje Ndio. Ndio.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Ndio. Ndio.
Ninyi mkikaa ndani yangu,
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ndio, ombeni mtakalo lote, nanyi mtafanyaje?
ombeni mtakalo lote, na mtatendewa.
Ndio.
Vivyo hivyo hutukuzwa Baba yangu
Vivyo hivyo hutukuzwa Baba yangu ninyi mzaavyo sana.
kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Ndiyo. Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu,
Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
kama vile Baba alivyonipenda mimi, kaeni katika pendo Bwana asifiwe.
nami nilivyowapenda ninyi, langu.
Hapa tulikuwa tunaangalia maandiko yetu ambayo ni utangulizi wa kile ambacho tuko nacho. Bwana asifiwe. Na hapa tunapoangalia kuanzia mwanzoni kabisa katika mstari wa kwanza, kama ulikuwa pamoja na mimi, Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa hufanyaje? Kuliondoa. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kufanyaje? Kwa hiyo tunapozungumza tawi au tunapozungumza mti unaozaa, maana yake kibiblia mti ni mimi na wewe, si ndio?
Amen.
Maana yake kama mimi ni mti, maana yake lazima mti ufanyeje? Uzae. Kuna mtu nilimpa mfano ya kwamba kama mabinti wawili wameolewa lakini sehemu tofauti tofauti, na wote wakamaliza mwaka mmoja, mmoja amezaa, mwingine hajazaa, ukaenda mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wote wapo kwenye ndoa, mwingine akapata tena mtoto wa pili, wewe hajapata mtoto. Sijui kinachofuatia kitu gani hapo. Maana yake tunasema huyu afanyiji hazai.
Azai.
Na asilimia kubwa hii sijui sana, ila sasa tunasemaga kwa Wasukuma yeye anakuwa tena hakuelewi, si ndio? Kwa sababu fanyiji huzai.
Amen. Uzai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoa yako inaanza kutetereka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maana yake kitu chochote kisichojaa hakisaminiki. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Maana yake mimi kama sizai matunda, yani siwaleti watu kwa Kristo Yesu, maana yake ile sifa ya kuitwa Mkristo halisi, hiyo sifa sina. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake mimi nitakuwa mmoja ya wale wanaosindikiza wanaoenda mbinguni. Kuna msemo wanasemaga kwamba msafara wa mamba na kenge hawa Kwa hiyo napendaka kusema usije ukajikuta upo katika kundi la kenge wakati ulitakiwa katika kundi la mamba.
Kenge yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na saa nyingine tunaweza tukajiona tupo sahihi tunapoendelea na safari ya utumishi, lakini kwa sababu ni agizo, kuna tofauti ya agizo na tofauti ya kile ambacho kimesemwa tu. Mimi natamani mungelifanya hivi, lakini anayeacha anasema kwamba ninaporudi nikute nimefanya hivi. Lile ni agizo na ni sheria iliyowekwa, maana yake akirudi kikute kimefanyika. Asipokikuta kimefanyika, maana yake pale kinachokuja moja kwa moja ni adhabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kitu ambacho sisi tupo nacho hapo ulimwenguni. Na ndio maana mitume wote ambao Kristo aliwaandaa ili wafanye kazi yake, walifanya kazi kila mmoja kulingana na alivyopokea. Na ndio maana katika Mathayo sura 25 mbele tutaenda kuangalia kuna talanta ziligawiwa, na zile talanta ni vile vitu ambavyo vimeachiliwa ndani ya kila moja. Maana yake zile talanta ni vipawa, karama na huduma mbalimbali. Kuna uinjilisti wa nje na kuna uinjilisti wa ndani ambao kila mmoja lazima aufanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kajichanganya. Kila aliyeokoka anatakiwa kuleta watu kwa nani?
Kwa Yesu.
Ukiona mwaka unaisha hujaleta mtu kwa Yesu, mimi nakwambia hivi, mtu na makopo yaliyo wapi? Kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfano, ukichukua gari lako au pikipiki au baiskeli, si ndio? Ukaipeleka gereji, si ndio? Na kule gereji kiuhalisia kila kitu kinachukua muda wake. Kinaweza kikaja leo chombo cha usafiri kikaondoka leo leo kulingana na tatizo lake. Hiki kikaja kesho au kikaja siku hiyo hiyo kikamaliza wiki ndio kikaondoka, si ndio? Ila baada ya kuondoka lile gari pale gereji, tunatarajia liendelee kufanyaje?
Fanya kazi.
Kufanya kazi. Ukiona gari limetoka gereji alafu limeenda huko halijafanya kazi, uhalisia ni kwamba lile gari bado ni.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunaweza kukuuliza swali, si ndio?
Amen.
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Leo tarehe ngapi? Tarehe 20, si ndio?
Amen.
Mwezi wa ngapi? Wa 10. Kama unajijua, mimi sitaki tu unyoshe mkono, si ndio?
Amen.
Kama unajijua kuanzia mwaka wa mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 10 tunaelekea mwisho wa mwaka na haujazaa matunda, kiufupi mimi waga tunapendaga kuhubiri injili ambayo hatutaki mtu tumfunike jambo, si ndio?
Amen.
Lazima uelewe kazi ambayo wewe imekuleta, si ndio? Na napenda kutumia kauli, hatuji kanisani kwa ajili ya kujaza viti, ila tunakuja kanisani ili watu wa Mungu waokolewe.
Kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukishajua kazi hiyo ndio iliyokuleta, ndipo utakapojua ya kwamba mimi kama sijazaa matunda na sasa hivi ni mwezi wa 10, manake mimi ni moja ya wale wanaotafutwa, sio wale wanaotafuta. Bwana asifiwe. Na ndio maana hatuwezi tukawa tunataka nje watu waokolewe wakati sisi wenyewe ndani hatuna ule uwezo wa kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Ili kanisa liongezeke, kuna pointi nimesema kijiografia, ile kuwaleta watu ambao tunawahesabu kama hivi kwamba tukahesabu tupo 20, huo ni mfumo wa kijiografia. Lakini tunapozungumzia mfumo wa kiroho ni ule mfumo ambao mimi nimezaliwa tayari, alafu baada ya hapo ninaanza kuwafuata watu kwa nani? Nje, ili waje ndani ya. Kuna uinjilisti, kuna wanafunzi, alafu na wanafunzi kuwafanya kuwa wanafunzi tena, alafu na baada ya hapo wale wanafunzi kuzalisha vitu vya watumishi ambao na wenyewe wanatakiwa watoke wapi? Nje kwenda kutafuta watu. Saa nyingine tumekuwa na mfumo ya kwamba wanaofanya kazi ni wainjilisti wa nje, si ndio? Kwamba uinjilisti ule wa ndani ni wa mle mle. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tuchukulie ni mwalimu, ni mwinjilisti, alafu inaisha mwaka hujazaa matunda, kiufupi wewe hauna uinjilisti wa aina yoyote. Bwana asifiwe. Hakuna mwinjilisti asiyezaa matunda. Kazi ya mwinjilisti ni kwenda kuchukua watu nje na kuwaleta ndani. Kazi ya mwalimu ni kufundisha vile ambavyo vimevunwa kule nje vikaletwa wapi? Ndani. Kazi ya mchungaji ni kulea vile ambavyo tayari mwalimu na mwinjilisti wamefanyaje, wamevileta. Sasa yeye ni kutunza Na kulea. Kristo alimwachia maagizo wakati anamuuliza Petro, mpaka saa nyingine akawa na hasira, mbona hii swali limekuwa kama linaenda kama swali la kwanza, la pili, la tatu, akaanza kukasirika. Kwa hiyo wachungaji na wenyewe tunajua na sehemu yao ya kutunza na kulea. Kwa kila mtu ana jukumu lake, lakini wote lazima ukirudi katika, ukiacha uchungaji, ukiacha uinjilisti, ukiacha vitu vyote, lazima sote tuzae nini? Matunda. Maanake mimi kama sizai matunda, maanake mimi bado ninakuwa sipo katika ile hali ambayo inatakiwa ndani ya Kristo. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Maanake kama uzai matunda, kiufupi wewe kanisani hutufai. Kwa sababu hatuwezi tukaenda na askari vitani ambaye hajui kupigana vita. Bwana asifiwe. Na ndio maana sisi tulitumwa katikati ya mbwa mwitu wakali ili tufanyeje? Tuwaite wote waje kwetu. Bwana asifiwe. Hatujaja hapa kujaza vitu, watoto wa Mungu. Kaeni ndani yangu, ili ni swala la kuokoka, nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Maana yake mimi saa nyingine nikiona sizai matunda, inaweza ikawa inanipa ishara moja kwa moja kwamba Kristo hayupo ndani yangu. Si ishara namba moja kwamba mtu anaonekana kwamba yuko hai, tunapokuwa tunaona matokeo ya kile kitu ambacho ameitiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoona leo kaja na mtu kaokoka, tunapoona kesho kaja na mtu kaokoka, si ndio? Bwana asifiwe. Mimi tu kwa kipindi hiki nimekuja huku tayari nimeshamuongoza mtu sala ya toba. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena mbali huko Bunju, si ndio? Kwa hiyo tuna injili za mitaani sisi binafsi. Kwa hiyo sio mpaka mchungaji akwambie leo tunatarajia tuende sehemu fulani kwa ajili ya kufanyaje, ya kushuhudia. Lazima uwe na kumbukumbu na document zako binafsi kwamba ndani ya mwaka huu nimefanya nini, na ninapotarajia kupokea tuzo, ninapewa tuzo ya kitu gani nilichokifanya. Hakuna tuzo inayotolewa ikiwa hujafanya kazi yoyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Usitegemee hilo, si ndio? Okay? Kwa hiyo hebu tunapokuwa tunaangalia, nilikwambia tutaangalia talanta zote zilizogawiwa kwa kila mmoja, si ndio? Hebu tukimbie katika Mathayo sura 25. Mathayo sura 25 mstari wa 14 hadi wa 30, si ndio?
Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka wa 30.
Ndio. Utaanza 15 pale.
Neno la Mungu linasema, akampa mmoja talanta 5
Ndio. Akampa moja talanta 5
na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
na moja talanta 2 na moja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Naomba note, kila mtu kwa kadiri ya uwezo. Manake hatulingani ile namna ambavyo tumepewa talanta. Bwana asifiwe. Okay? Na unapewa kitu kulingana na uwezo ulio nao. Kwa hiyo si ndio ukakaa kwamba mtumishi yule labda akaleta watu 20 kanisani na mimi natakiwa nilete 20. Ukipambana hivyo hata mmoja utamkosa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila mmoja amepewa kulingana na uwezo wake. Tuendelee.
Akasafiri.
Akasafiri, soma haraka haraka.
Mara yule alipokea talanta 5
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara,
akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
naye akachuma akapata faida talanta 5.
Vile vile na yule mwenye 2,
Na vile vile na yule mwenye 2
yeye naye achuma nyingine 2 faida.
naye akachuma nyingine 2 faida, ndio.
Lakini yule aliyepokea moja
Lakini yule aliyepokea moja
alikwenda akafikia chini,
alikwenda akafukia chini
akaificha fedha ya bwana wake.
akaificha. Tuendelee.
Fedha ya bwana wake.
Teza bwana wake.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale,
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao.
akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5
Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5,
akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida.
tazama talanta nyingine 5 ambazo nimepata faida.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu,
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu,
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka uwe juu ya mengi.
nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2
Akaja na yule aliyepokea talanta 2 vile vile Bwana, uliweka kwangu talanta mbili,
akasema, Bwana, uliweka talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida.
tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida.
Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mema na mwaminifu,
Akamwambia vile vile kama alivyomwambia yule wa talanta tano, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja
Akaja na yule aliyepokea talanta moja. Sikiliza sasa majibu yake.
akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe ni mtu mgumu, wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Akasema, Bwana, nalitambua kuwa Bwana wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Tazama, unayo iliyo yako.
Tazama, unayo iliyo yako.
Bwana wake akajibu akamwambia,
Bwana wake akajibu akamwambia,
wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
ulijua ya kuwa navuna nisipopanda
ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kuvuna nisipotawanya?
na kusanya nisipotawanya? Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikaja nikalipata iliyo yangu na faida yake.
Ndiyo, ndiyo,
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
ndiyo,
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
ndiyo, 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 ndiyo,
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno.
ndiyo, ndiyo. Bwana asifiwe. Hapo na Yesu wewe, hapo naweka kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa Biblia inatuonesha vile vipawa na karama vilivyowekwa ndani ya kila mtu, si ndio? Natumai ya kwamba kila mtu ni msomaji wa nini? Wa Biblia, si ndio? Tunapozungumzia talanta, maana yake ni kila kitu ambacho kimeachiliwa ndani ya kila mtu, na vyote hivi vimeachiliwa kwa waliookoka peke yao, havijaachiliwa kwa wapagani. Bwana asifiwe. Maana yake yule mpagani aliyoko nje, ili aweze kumjua Kristo, ni mimi kutumia vizuri ule uwekezaji aliyoufanya Baba yangu wa mbinguni ndani yangu, ili uwekezaji ukafanye kazi. Maana yake ukiwekeza biashara yoyote sehemu yoyote, isipozaa, maana yake ile biashara haina faida na ile biashara haitufai. Bwana asifiwe. Maana yake kama Mungu amewekeza kwako na wewe haufanyi biashara ili kuzalisha, na wewe utakuwa kwenye kundi la yule mmoja ambaye alipewa talanta moja, badala ya zalisha akakaa nayo. Tafsiri ni kwamba kama nimeitwa na nimekaa tu ndani ya kanisa sizai matunda, maana yake na mimi ni mtumwa mbaya ambaye sifai kuwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu sizai matunda, aliali kuna uwekezaji umefanyika ndani yangu na ndani yako wewe. Bwana asifiwe. Maana yake tayari Kristo alipopewa kibali na mamlaka ya kuwa kichwa cha kanisa, kila anayeingia ndani ya kanisa alipewa tayari mamlaka, na tayari anapookoka tu anapewa talanta ili zile talanta zikafanye kazi. Bwana asifiwe. Ukishaokoka tu zile talanta tayari zimeachiliwa siku nyingi. Kwa hiyo unapookoka ile tiketi ndipo inapopata nini? Kibali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima mimi nijitafakari ili kanisa la Mungu liongezeke, tukute viti vimejaa mpaka kule nje. Sio kazi ya mchungaji. Bwana asifiwe. Sio kazi ya mchungaji peke yake. Maana saa nyingine tumekuwa na mfumo ya kwamba ili kanisa liongezekage, mchungaji hakuna kazi ya mchungaji, wala sijasoma Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo ambayo inasema mchungaji kazi yake ni kuchukua kondoo nje na kuwaleta kwenye zizi. Kazi yake ni kutunza kile kilicholetwa ndani ya zizi kisitoke wala kupotea. Na ndio maana likipotea au ikipotea kondoo mmoja, ni kazi ya mchungaji kuhakikisha yule mmoja anatafuta mpaka anarejea kwenye kundi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila aliye katika kundi ni wajibu wake au ni wajibu wangu mimi kuhakikisha nazaa matunda. Lazima tuwe na experience, lazima tuwe na vision kuhakikisha tunajua namna gani ya kumzalia Mungu matunda. Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima mimi binafsi nilitangulia kusema kauli moja, ukipiga mwenyewe takwimu zako unajua kabisa nimezaa matunda au sijazaa.
Matunda.
Na kama uzai matunda hauwezi ukavuna zile baraka ambazo anazitoa Kristo mwenyewe na sio mchungaji, kwa sababu wote amewaajili yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake matunda yanakuja kulingana na ile kazi niliyoifanya, na ndio maana akasema tawi lisipozaa Hilo hutupwa nje. Na katika Mathayo sura ya 7 tutakuja kwenda kuona pale, si ndio? Tawi lisilozaa. Lakini saa nyingine tawi kama halizai, tunatakiwa tujue hili tawi, maanake kitu ambacho hakizai tunajua hiki ni chema au hiki ni kibaya. Lakini mienendo yetu ndio saa nyingine inayoweza kutusababisha sisi tuzae matunda. Saa nyingine sio kwamba watu hatutaki kuzaa, ila namna tunavyoenenda saa nyingine imetusababisha tushindwe sisi wenyewe kuzaa. Biblia inaposema kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu, maanake